Bwana mtazamaji wa Arena TV, hii ni siku nyingine tena nzuri kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekutana hapa hapa kukuletea habari zote zinazohusu klabu ya Yanga, kuanzia zile habari za matawi, usajili na zingine zote. Hii ni Arena TV na mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, lakini nyuma ya kamera ipo Abu Ramadhani Mr. Koti, na hapa tuko maeneo ya jiji la Dar es Salaam katikati kabisa kwenye kitovu cha biashara maeneo ya Kariakoo, mtaa Muhonda na Msimbazi. Lakini kubwa tumekuja kuzungumza na shabiki nguli kabisa wa klabu ya Yanga, Meida_OG, ambaye yeye ndiye atakuwa anasimamia mahojiano yote moja kwa moja. Namgeukia mgeni wangu. Bwana, kwanza kaka mkubwa, mambo vipi?
Bwana fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo katika mihangaiko ya kimaisha na kama kawaida unavyojua Yanga bingwa mara 28. Kwa hiyo bado tunajiuliza tu kwamba leo tufungue ofisi au tusifungue. Yeah.
Bwana, Yanga mabingwa mara 28, najiuliza kama tufungue ofisi ama tusifungue. Bwana, tumefika mtaa hapa Kariakoo na tulivyotaja la Meida tu_OG tukavile mpaka hapa dukani kwako. Lakini kubwa sisi, kabla ya yote nataka uniambie kwa mgeni akifika maeneo haya hapa unafanya biashara gani zaidi ambazo mwana Yanga popote pale alipo duniani anaweza kufika na kujipatia kitu kizuri?
Hapa bwana tunalina biashara za kofia ambazo kuna kofia na mbalimbali, kuna plain caps ambazo watu wanatumia kwenye kudarizi makampuni mbalimbali ya serikali ambayo sio ya serikali. Vile vile kuna kofia za beach kwa dada zetu, kuna kofia pama, kuna kofia za wazee ambazo zinaitwa ojwang, kuna open cap kwa ajili ya watu wale ambao ni wa michezo. Kwa hiyo kuna kofia design mbalimbali ambazo Tanzania nzima almost sisi ndio ambao tunawalisha hizo kofia. Tuko Tanzania na nje ya nchi nafanya delivery na kofia zote zinatoka hapa, duka linaloitwa Mr. Cap.
Bwana, kubwa nipenda kulifahamu hilo kwamba hapa ndo kwenye Mr. Cape. Ukitaka kofia nzuri unabidi uje hapa mtaa Muhonda hapa na Msimbazi, si ndio? Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam la Amos Makalla. Turudi kwenye mzizi wa mazungumzo yetu. Tupo katika ule mwezi mzima wa shamra shamra ama kilele cha furaha za mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya kuchukua ubingwa wa 28 wa NBC Premier League msimu wa 21-22. Nataka uniambie wewe kwa uzoefu wako na pia ukiwa ndani ya klabu ya Yanga muda mrefu, ulipata hisia gani uliposhuhudia Yanga ikimtandika Coastal goli 3 na kutawaza kwa mabingwa mara 28?
Unajua, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni msisimko mkubwa na pia kwa nchi yetu, ukiachana na ule mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan, moja kati ya vitu ambavyo vilileta hisia kubwa sana kwa nchi hii, sio tu kwa Dar es Salaam Young Africans, pia hata kwa mashabiki wa Simba. Nadhani ulikuwepo siku ya Taifa, nilikuona na uliona kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikuja nao walifurahia, kwa sababu ili to take a long of time, tumepitia katika changamoto mbalimbali, lakini hichi kipindi ni kipindi ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uwepo wa branch hapa GSM unafanya vizuri sana chini ya rais wetu ambaye anakuja, rais kijana, rais makini, rais mwenye akili, Engineer Hersi Said. Umeona eh? Kwa cha msingi ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshukuru kumbe kwa mara 28. Vile vile kuna management ya Yanga ambayo imeupiga mwingi sana. Umeona eh? Wachezaji wetu nao wamepambana sana, na vile vile kuna wanachama mbalimbali wa, kama tukiangalia sasa hivi hawa watu wa Yanga WhatsApp group admin ni mmoja kati ya watu ambao tumesafiri nao sana kipindi cha shida na hichi kipindi cha raha ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo nikisema kwamba tuanze kusema yupi na yupi, hatumaliza leo hii.
Bwana, hatumaliza leo hii. Nataka uniambie kitu kimoja. Kilichobakia mbele kwa klabu yangu kwenye msimu huu wa NBC Premier League ni kitu kimoja tu, ni kuchukua ubingwa pasipo kupoteza mchezo hata mmoja. Na namna ambavyo ukitizama kocha cha Yanga kuanzia kwa Nabi, Cedric Kaze mpaka kwa wachezaji wake, nyinyi mashabiki wa Yanga mnatamani hili litokee kwa kiwango gani, kuchukua ubingwa bila kupoteza?
Kwanza ni kitu ambacho tunaomba sana Mwenyezi Mungu tumalize mechi zetu zote unbeaten, sawa? Nadhani ndoto ya kila mwana Yanga, ili mradi kwamba ukiachana na tumechukua bingwa mara 28 na pia tu keep record ya kuwa unbeaten. Umeona, kwa sababu kama ukiangalia moja kati ya timu ambazo zilikuwa zinatamani sana kutufunga ni opponents wetu wa Simba Sports. Lakini wameshindwa na tumewatoa kwenye nusu finali ya FA, sawa? Lakini kwamba wanachoomba ni angalau tufungwe wapate cha kuongea. Lakini kwa Yanga hii labda uniambie labda tutafungwa pale mahakamani, mahakama ya Kisutu, lakini sio uwanjani.
Kwa Yanga hii
Kwa Yanga hii tutafungwa mahakamani Kisutu pale, lakini sio uwanjani.
manake uwanjani kuanzia kesho Polisi Tanzania, anafuata Mtibwa, anamalizia Mbeya City, hakuna namna yoyote ya kufanya, watakutana na kilichokuta wengine.
Yaani ninachokuambia sasa hivi Professor Nabi, sawa eh? Hata kusema kwamba tuletea Liverpool cheza nao chini ya Jurgen Klopp, sawa? Hawatoki. Trust me bro, hawatoki.
Liverpool ya Klopp ikija hapa na mwananchi atoki.
Hawatoki. Nadhani umesikia pia kuna deal Liverpool wamtaka Mayele.
Bwana, nihabarishe vizuri bwana mtazamaji wa Arena TV, utakuwa wa kwanza kupata exclusive kwamba klabu ya Liverpool inamhitaji Fiston Mayele top scorer nchi.
Ya Pele wanamuita.
Pele mwenyewe.
Wameshatuma tayari, umeona maombi yao, na nadhani kama itawapendeza viongozi, kama watafika bei nzuri basi tutafanya biashara.
Bwana Yanga tamu asikwambie mtu, huyu ni Meida _G kule Instagram utampata. Amepata kuzungumza hapa namna ambavyo wako tayari kuchukua ubingwa pasipo kupoteza mchezo hata mmoja, na nataka nisikie kutoka kwako mchezo wa kesho tena Mwananchi anakwenda Polisi Tanzania, ambako mchezo wa kwanza, duru la kwanza, Mwananchi akiwa katika uwanja Sheikh Amri Abeid ambao tarehe 2 mwezi wa 7 ndio uwanja utakaotumika kwa fainali ya kombe la FA, lakini ule uwanja huyu Polisi anakuja kesho alilala goli 1-0. Nataka niambie mchezo wa kesho wewe kwa kweli Mwananchi unautazama nini na nini na unasema nini na wachezaji wako wa Yanga?
Yanga sasa hivi yani ni kama vile kila siku sisi ni Ijumaa. Maana ninavyokuambia Ijumaa maana tunaenda kuswali swala la Ijumaa, tukishamaliza unachagua mwenyewe upate biriani au pilau. Kwa hiyo Polisi Tanzania utachagua wenyewe biriani au pilau. Kwa hiyo japokuwa ni maafande, kwa hiyo itabidi tuwapige kwata, hamna namna.
Pamoja hakuna namna, hakuna dawa ya kulamba.
Watapiga kwata, hakuna namna. Yeah. Watapiga kwata, hakuna namna. Kwa hiyo watachagua wenyewe. Kwa sababu kesho ni Jumatano, lakini kwetu sisi Yanga ni kama Ijumaa. Kwa hiyo tutaswali kwanza kabla ya mchezo, alafu tutauliza Polisi mnataka biriani au pilau?
Wanachopenda wao ndio tunachokipata.
Ndio tutakachokipata.
Usiniambie neno baya bwana, kuna tetesi sekeseke za usajili zinatamba mjini hapa, na kuna jina moja lazungumzwa sana hapa katikati la Azizi Ki, Azizi Ufunguo wenyewe wanasema. Lakini sio hivyo tu, inasemekana kuna mtu atavuka upande mmoja kurudi kwenye upande wa wananchi. Nataka uniambie kama hayo umeyasikia na wewe hapa mjini, maana uko Kariakoo wewe.
Yeah, of course hizi mambo unajua ni tuseme tu ni swala la muda, lakini habari ni confirmed tayari, sawa eh? Aziz Ki tayari ameshasainishwa.
Ndio unatoa kisu au?
Yeah. Aziz Ki tayari. Ninachosema tu ni kwamba ni swala la muda linakuja, na pia usajili wa Aziz Ki ambao tumemsajili, hela ambayo tumetumia Dar es Salaam Young Africans, una uwezo wa kucheza, una uwezo wa kutengeneza dispensary 88, shule za msingi 22.
Bwana we.
Hela ambayo tumeimwaga kwa Aziz Ki. Kwa hiyo ni hela ambayo Mo mwenyewe akikaa na familia yake kuomba ushauri, je, hela tukitoa inakuwaje? Mohamed Enterprises itayumba.
Pesa iliyotumiwa na GSM chini ya engineer na Mzee Garibu kumleta Ki Ufunguo ni pesa ambayo inaweza ikaigharimu kampuni ya
Yaani kama ni serikali kipindi hichi cha budget tutajenga dispensary 88, shule za msingi 22.
Usiniambie. Usiniambie.
Budget ambayo tumemwekea Aziz Ki. Kwa hiyo kama tukisema kwamba Simba wamwekee ile hela, basi Mohamed Enterprises Tanzania Limited, sawa, itayumba.
Longa baba. Inauma hiyo kwamba hawawezi kuthubutu kushindana kwenye dirisha la usajili na Yanga. Tafasiri yako ndo hiyo.
Yaani kwa sasa hivi sisi Yanga tukimtaka Babra anakuja pale Yanga Princess kwa ajili ya kuwafulia fulia jezi wale watoto.
Oyo anakuja pale kwenda kufua jezi wakimuhitaji pia. Bwana, lakini kuna jina la Bernard Morrison lasemwa pia kwamba ameshaomba kuondoka kule.
Unajua siku zote mpira bwana ni pesa. Umeona eh? Kile kipindi sisi tulikosea padogo, labda hapo hapa niwaelekeze watu, sawa eh? Hususan wana Yanga. Yule Bernard Morrison BM3 ambaye alikuja, yule alikuja kipindi cha Yanga. Sawa eh? Yule alisajiliwa na Yanga. Lakini yule Bernard Morrison 33 anasajiliwa na brand chapa GSM. Kwa ni vitu viwili tofauti. Yule alisajiliwa na Yanga, huyu anasajiliwa na GSM. Kwa hiyo mtoto akinyea mkono utakiwa ukate. Cha msingi ni kwamba ameona nyumbani kumenoga, lazima arudi. Unajua hakuna mchezaji ambaye hapendi kula milioni 8. Asikwambie mtu. Hakuna mchezaji hapendi kula milioni 8 kwa sababu kama sasa hivi upande wa pili sasa hivi wakishapiga saa 7 mchana ni mpaka kesho saa 7 mchana.
Upande wa pili unakula mlo mmoja au mlo miwili kwa siku. Maana kama saa 7 mchana mpaka kesho 7, si mlo miwili.
Mulo mmoja, maana yake ni siku nyingine tena.
Kwa hiyo unakula leo mpaka kesho tena leo.
Ya, sasa Yanga saa 10 ya alfajiri mnaamshwa. Unaweza ukasema kwamba jamani tupo kwenye Ramadhani tunakula daku au hapana? Ni ratiba tu ile ya msosi. Kwa ni msosi ni mara 8 kwa siku. Kwa Morrison mwenyewe alivyoona mwenyewe ametamani, kwa acha rudi nyumbani. Yanga sasa hivi hakuna mchezaji yoyote ambaye atakataa kuja. Hata Mane mwenyewe tungetoa ofa angeona the way ambavyo management ya brand chapa.
Watoto bwana wanachokoza watu sana. Bwana, kabla sijaondoka maeneo haya, Tuna mengi sana kuzungumza hasa kuhusu klabu ya Yanga, ndo klabu yenye umri mkubwa lakini ndo klabu yenye mafanikio makubwa zaidi, si ndio? Bwana, kuna kubwa moja ambalo lipo sana hapa mjini. Awali ya yote nataka unipe namna ambavyo unaweza kumzungumzia Fiston Kalala Mayele as if kama ndio mshambuliaji hodari zaidi katika NBC Premier League msimu huu, lakini pia nataka unipe kile kionjo ama kinogesho chako cha kumueleza Mayele namna ambavyo natakiwa watu wajue, maanake Mayele ni zaidi ya mchezaji wa kawaida. Karibu niambie hili alafu nitakupa na la pili.
Unajua kwa sasa hivi Fiston Kalala Mayele ni mmoja kati ya top scorer nchi hii, sawa? Kwa ni mtu ambaye hakuna mtu ambaye mfahamu ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na amevuma sana. Na kama ulivyosikia ukiachana na Liverpool waliomtaka, kuna Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns nao pia wameonyesha nia ya kumuhitaji Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo all I can say ni kwamba naweza nikakupa definition ya Fiston Kalala Mayele Pele.
Simama. Mtazamaji wa Arena TV, chukua definition inamhusu Kalala Mayele aka Pele Fisto kutoka kwa Meida_OG. Nipe definition yake sana, mimi ninge darasani.
Wanakuambia kwamba Mayele is a branch of science which deals with Makolo and her friends. Mayele is a branch of science which deals with Makolo and her friends. Naposema Makolo, maana yake ni aliyetoka ubavu wetu wa kushoto, Makolo wao. Her friends wakina Azam, Tanzania Prisons, Coastal Union, yeah.
Hawajasikia tena. DJ, nirudishie tena Maida OG. Nipe definition mara nyingine tena.
Is a definition of Mayele is a branch of science which deals with Makolo and her friends. Kwa ninavyosemea Makolo ndo hao Simba, her friends ndo hao wakina Azam, Mtibwa, Coastal Union. Yeah.
Mtazamaji wa Arena TV, unakuwa mtu wa kwanza kupata exclusive maelezo kuhusu jina la Fiston Kalala Mayele, top scorer ndani ya klabu ya Wananchi, lakini ndio striker wa gharama zaidi katika ligi yetu msimu huu, akielezwa vizuri na Maida_OG, shabiki nguli wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mwandamizi kwenye masuala ya biashara kama hivi. Lakini mosi, Arena TV tupo mjini. Hii ni tinga jipya kabisa mjini. Hapa habari zote za klabu ya Yanga kwa zikitoka makao makuu basi zipo Arena TV. Nataka kuniambia ujio wake, wewe kama mwanachama shabiki unauchukuliaje, umepokeaje wa Arena TV?
Yeah, unajua kwanza niwapongeze sana uongozi mzima wa Arena TV, unafanya vizuri sana. Unajua nilikuwa nasikia Arena Arena Arena, lakini baadaye ndo nikajua kwamba ni Arena TV ambao habari zote za uhakika chini ya Dar es Salaam Young Africans zinapatikana Arena TV. Kwa hiyo hichi ni kama kimbunga, na kama unajua kimbunga kinapokuja huwaga kinaharibu hali ya hewa. Kwa hiyo niwapongeze sana uongozi mzima wa Arena TV, mnaupiga mwingi sana mpaka unamwagika. Tukiachana na Mama Samia, basi Arena TV hawana baya. Kwa kubwa ni kwamba nashukuru sana kwa kuweza kunitembelea leo hii, na msisite kupita dukani kwetu hapa Mr. Cape Shop, mtaa wa Muhonda na Msimbazi. Utapata bidhaa zote za kofia, za kiume, za kike, za watoto. Ukitaka plain capes utapata pia. Kwa wale watu wa michezo kama hivyo jogging, zile kofia zao kwa ajili ya kukimbilia zipo. Kwa hiyo tunakaribisha sana. Tunafanya delivery ndani na nje ya nchi, kwa tupo kwa yani usalama kabisa, jiamini. Yeah.
Mtazamaji, nenda pale YouTube tafuta Arena TV utatupata, lakini nenda kwenye mitandao ya kijamii yote kuanzia Instagram ambako ndo nyumbani, andika Arena TV, Arena TV TZ unatupata pale, lakini Facebook, Instagram mpaka Twitter kote tunapatikana kama Arena TV. Lakini sio hivyo tu, kwako wewe mfanya biashara ambaye unataka kukua kibiashara, chimbo namba moja la kufanya kukua kibiashara ni hili hili la Arena TV. Kuwa na sisi na sisi tuko na wewe. Kama unataka kutangaza biashara yako kupitia njia zote tunaweza kufanya, lakini sio hivyo tu, tunaweza pia kukutengenezea tangazo katika ubora wa juu, lakini kwenye gharama ambazo zinawezekana. Sina lingine la kusema zaidi ya kusema hivi, nataka nirudie tena, ukinuna uwe na sababu. Hii ni Arena TV. Hadi wakati mwingine, mimi ni Isike Fredi, nyuma ya kamera ni Abu Ramadhani, lakini pia tuko na meneja kijana hapa admin. Chao.